Katika siku za hivi karibuni, kumekuwa na ongezeko kubwa la watu wenye msongo mkubwa wa mawazo, woga, wasiwasi na hofu kote ulimwenguni. Unyanyasaji wa kijinsia katika jamii, mitindo na changamoto za kukabiliana na maisha zimechangia sana kuathiri afya ya akili ya watu wengi na kupelekea aidha matumizi ya vilevi kupita kiasi, kukata tamaa ya kuishi, hisia za kukwama kusikokuwa na ufumbuzi, kufikiri kwamba kuishi sio kitu cha thamani tena, hisia za kutaka kutoweka au kuwa na hamu ya kujiumiza zimekuwa ni dalili zinazojitokeza zaidi kwa waathirika kabla na wakati wanapotaka kukatisha uhai wao. Kulingana na Shirika la Afya Duniani, wastani wa watu takriban 3,000 hujiua kila siku duniani. Ili kukabiliana na changamoto hii, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na nchi nyingine ulimwenguni kuadhimisha Siku ya Kuzuia Kujiua Duniani kila ifikapo tarehe 10 Septemba ya kila mwaka. Lengo la maadhimisho haya muhimu ni kuongeza elimu kwa jamii kuhusu kinga juu ya matukio ya kujiua na kupunguza unyanyapaa kwa jamii ya watu walioathirika. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu wa 2023, jengea matumaini kwa vitendo. Ujumbe huu ni wito wa kuchukua hatua na ukumbusho kwamba kwa matendo yetu, yawe madogo au makubwa, tunaweza kuhimiza matumaini na kuimarisha kinga dhidi ya kujiua. Kitaifa, maadhimisho haya yatafanyika rasmi jijini Dodoma siku ya Jumapili ya tarehe 10 Septemba 2023 katika uwanja wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Zoezi hili litaanza kwa matembezi rasmi ya hisani ya kilomita 2.5 kutokea jengo la Machinga Complex kuelekea Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe kuanzia saa 12:30 asubuhi. Aidha, washiriki wataungana kuwasha mishumaa kama ishara ya matumaini, zikiwemo burudani nyingine kemkem. Maadhimisho haya yatahusisha uzinduzi rasmi wa Mwezi wa Afya ya Akili nchini Tanzania. Mgeni rasmi ni Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima. Hii siyo ya kukosa. Wananchi wote mnakaribishwa. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, kwa kushirikiana na Idara ya Tiba.